Hello, karibu afrimobo. Leo nakuletea miji mitano michafu zaidi Afrika 2018. Namba 5 ikishikiliwa na nchi ya Ethiopia, mji wa Addis Ababa, idadi ya watu milioni 2.7. Mji huu umeendelea kuwa na idadi kubwa ya uchafu kutokana na kwamba kukua kwa shughuli za kibiashara kama masoko, viwanda na baadhi ya shughuli ndogondogo ambazo zimeendelea kuwepo katika mitaa na viunga vya mji wa Addis Ababa. Hivyo basi kuna baadhi ya sehemu kama vile mito kujaa kwa uchafu inaonekana ikiwa inachangia zaidi kwa kiasi kikubwa. Namba 4 ni kutoka nchi ya Liberia, mji Buchanan, idadi ya watu 34,270. Idadi hii ya watu inapelekea pia kuwepo kwa uchafuzi wa mazingira ambao hupelekea kuwapo kwa uchafu mwingi katika mitaa kutokana na kwamba kufanyika kwa biashara ndogondogo kama zile umachinga ambazo pia zipo katika miji ya Buchanan. Namba 3 ikishikiliwa na nchi ya Cameroon, mji Bamenda, idadi ya watu milioni 2. Kutokana na idadi kubwa ya kuwepo kwa watu wengi katika mji wa Bamenda, takriban watu milioni 2, mji huu umefanywa kuzongwa zaidi na taka kutokana na biashara ndogondogo kama hizo za umachinga, pia kuwepo kwa makazi ya watu ambapo kunakuwa hamna sehemu ya kuweza kutupa taka kipindi hicho ambacho taka zinakuwepo. Pia kutokana na sababu za mvua na baadhi ya maeneo mbalimbali kuzongwa na mitaa michafu michafu imepelekea pia kuwepo kwa taka nyingi katika mji wa Bamenda. Nchi ya Cameroon si mji huo tu ambao umezongwa na taka zaidi katika nchi ya Cameroon. Kuna maeneo mengi ambayo yamezongwa na taka ambayo pia yanaweza kufikia zaidi ya eneo la Bamenda. Pia mji wa Dakar umeshika namba 2 kutoka nchini Senegal ikiwa na zaidi ya watu milioni 2.5 kutokana na kuwepo kwa uchafu pia sehemu hiyo ya mji wa Dakar. Namba 1 imeshikiliwa na mji wa Kampala kutoka Uganda ambao una zaidi ya watu milioni 2. Idadi hii kubwa ya watu imefanya Uganda kuwepo katika listi namba 1 ambayo pia imepelekea kuwepo kwa uchafu mwingi. Maeneo mengi yanaonekana yakiwa ni kuukuu kutokana na kwamba sehemu hizo ni za muda mrefu na hazijafanyiwa ukarabati toka mengine toka kipindi cha uhuru na mengine pia yakijengwa hivi karibuni kutokana na msongamano na kutokuwa na mpangilio wa baadhi ya maeneo kama vile kuwepo kwa barabara bora, mipango miji na hivyo kupelekea utupaji wa taka hovyo hasa kipindi cha mvua na baadhi ya nyakati za kiangazi kupelekea kutupwa sana kwa taka katika viunga vya Kampala. Asante kwa kutusikiliza na kututazama. Pia unaweza kuwa mchangiaji mkubwa wa chaneli yetu ya YouTube kwa kuweza kusubscribe. Pia unaweza kupitia Facebook page yetu ya Afrimobo na pia akaunti yetu ya Instagram na Twitter, zote zikitumia @afrimobo. Karibu na asante.